Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuelekea katika msimu mpya, mabingwa watetezi Simba Sports Club wana mataji yote ambayo wameyashikilia na watakwenda kuyatetea, na kuna maingizo mapya pale. Saizi Luis Jose Miquissone pamoja na Chama wanaweza kawa na kunja nne kuangalia kwenye TV. Kunani yani itakuwaje? Kwa nia njema tu.
Of course lazima.
Kuna watu wana mzigo mzito sana. Sijui, sijawahi kuwa professional player. Sifahamu unaweza ukaihandle vipi pressure aina hii. Tena unakwenda kucheza timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Watu wanategemea kuona kitu kama sio vitu na mchango wako mkubwa. Uko katika hali gani mchezaji sasa hivi?
We pressure lazima utakuwa nayo, lakini wakati una saini mkataba na wakati walivyokuwa approach ukakubali kujiunga nao, ulikuwa unajua kabisa unaenda kwenye timu ya namna gani. Ni bingwa mtetezi, right? Kwenye Champions League nafikiri walikuwa wanaona performance zake, na wachezaji huwa wanafuatilia mashindano. Kwa hiyo kuna wachezaji watakuwa wakifuatilia mashindano, wanaiona AlAhly, wanaiona Esperance, wanaiona Wydad, TP sijui, wameishuhudia Simba iliyofika mpaka robo finali, Kaizer, yani timu kama hizo Mamelodi watu wanazifuatilia. Kwa hata mchezaji pia unafuatilia hizo timu. Kwa hiyo ni obvious mchezaji pia licha ya kufuatilia hizo timu, kuna wachezaji pia ambao utakuwa unawaona wanakuvutia, ambao wanacheza labda nafasi ya ulinzi, wanacheza nafasi ambayo unacheza wewe labda kama kiungo au ya mshambuliaji. Kwa hiyo kuna wachezaji tofauti tofauti wanakuwa wanakuvutia, na pia unaangalia timu hiyo jinsi inavyoongelewa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kwa wachezaji wapya especially wa kimataifa ambao wamesajiliwa na Simba, watakuwa wanajua na pressure inayokuja kuvaa jezi ya Simba, kwamba watakuwa wameelezwa mashabiki wa nchini jinsi wanavyopenda mpira wa miguu na jinsi wanavyoipenda klabu yao. Kwa demand inakuwa ni kubwa ya kuperform kila unapovaa ile jezi. Ni mchezaji yeye mwenyewe uimara wake wa kiakili, lakini wengine pia wanahitaji support pia kutoka hata benchi la ufundi na wachezaji wenzao waliowakuta. Kwa hiyo sio tu kocha, hata wale wachezaji waliowakuta inabidi pia watakuwa wanawasaidia kwamba klabu iko hivi, demand zake ziko hivi, mashabiki wanahitaji nini, kocha anakuwa anahitaji nini. Na muda huu wote waliokuwa kwenye pre-season inaweza ikawa imewasaidia jinsi gani ya kusettle na kuperform ndani ya club. Na mechi ya kirafiki ni kitu kimoja, mechi ya kimashindano ni business nyingine tena tofauti. Kwa kila mchezaji atakuwa anatamani ile mechi yake ya kwanza jinsi gani atakavyoanza nayo, atakavyopala kama ndege, yani pale ndo unaanza kupiki. Na kama kutakuwa na msamaha wote, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaanza taratibu, ni kama vile Toyola Miquissone alivyoanza Simba, akwanza tu vup, hata Chama alianza pa hapa, then walivyopiki.
Yeah. Hata Chama.
Kwa pia mashabiki kuna eneo lao. Unapokuwa una support team, kuna muda pia lazima uelewe kwamba wanaocheza pale uwanjani wale ni binadamu, sio PlayStation.
Sawa.
Wakati tunazungumza unajua labda tunazusha. Sasa jana kathibitisha kuomba msamaha kwamba hakufanya vizuri kwa sababu Mtibwa amemgharamia safari yake yote mpaka kufika hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Mimi nilizani Simba walizungumza na Mtibwa.
anao wadili
Alikuwa amekwisha saini mkataba.
Akusign.
akusaini mkataba. Yaani yule alikuwa hana mkataba. Alikuwa hana kabisa mkataba. Kwa sasa yule si anawasiliana na Niliu na Gomez.
Walikuwa na agreements ambazo tayari contract ilikuwa upande mmoja.
Makubaliano tu basi.
Lakini unajua kitu kingine ambacho wanakosea ndo wao nao ni kama mkoa wetu. Kwa hiyo nao wana tabia zetu. Wana uswahili fulani. Mkataba bado, lakini kibinadamu unasema jamani, ghafla kuna hii ofa imeingia.
Ndio.
Basi walipeni, naomba Simba wawalipe hawa jamaa hii timu yangu, kiasi hiki hiki hiki.
Yaani kubinadamu. Sasa yeye achokosea Edo, yeye alikuwa anawasiliana na uongozi wa Simba, alafu uongozi wa Mtibwa akimwambia anakataa, anakanusha kwamba hizo habari si za kweli, anakanusha. Mwisho wa siku sasa Ijumaa tunataka waende kama kaida yake Mbangile, kamwambia basi na Anuari watangulie mazoezini, kawapa program.
Sasa
Kumbe Mbangile anaenda kusaini timu yasiyooa.
Bwana.
Umeona vitu hivyo?
Au sisi naona kwa Ally Kamwe.
Na una picha, si umeona picha zile?
Ile ni mambo ya kuaje?
Ndio.
Ndio mambo atufanyie alifanyia Hitimana yeye. Yaani kama mbangile tu. Na ila labda natoe shaka wapenzi wa Mtibwa. Hii ni kwa wapenzi, unajua Mtibwa unajua na mashabiki mpaka visiwani.
Mpaka visiwani huko.
Mtibwa safari hiyo wamedhamiria. Waarabu wanamsema wanasema al-Qudus Qudus. Yaani kutenda ni kutenda. Safari hii Mtibwa wamedhamiria kutenda haswa. Na umesema hataki mwalimu wote wa ndani safari hii. Wanataka mwalimu kutoka nje.
Nisikia anasema kuna Hispania huko.
Sasa huko kote wanazunguka, lakini mwalimu anayekuja ambaye ana asilimia kubwa ni Mkameruni.
Za ndani kabisa.
Za ndani kabisa huyu ni Mkameruni, huyu ana asilimia kubwa.
Joseph Omog.
Alafu pia anajua job, unajua.
Joseph Omog.
Alisha kufundisha Simba, akafundisha Azam. Azam alipo mpaka ubingwa. Alipo ubingwa Azam, baada hapo akaenda Simba. Azam yes. Akaenda baada hapo akaenda Simba.
Is the only one.
Simba nafikiri Simba akapo ubingwa Akapo ubingwa Simba. Kwa hiyo ndio mwalimu ambaye anaichukua hiyo nafasi kutoka Mtibwa.
Ila wamechukua Ndemla, wamechukua Banda, wamechukua inabidi ndio hivyo. Sio walivyokuwa wanataka kufanya mambo hayo ya kitoto.
Asa safari hii jua amechoka kifaru, kawaambia viongozi tena hii mbele ya macho, jamani, kila siku niombe dua. Safari hii umejizatiti sasa.
Na bado msimu ujao tunakuja pazuri.
Dua ziendana na quality.
Quality kaka.
Kabisa. Ukisikia PSG ni lazima utetemeke. Na nakutana na PSG na kitu cha kwanza ambacho utakifikiria ni ile safu yao ya ushambuliaji ambayo ina watu kweli kweli. Yupo Neymar pale, yupo Kylian Mbappe, na ameongezeka mchezaji ambaye hahitaji hata kumpatia introduction, Lionel Messi. Unaona lineup, hawa watu wote wapo. Nategemea kuiona Club Brugge anakufa magoli 5 kama sio 6. Lakini haikuwa hivyo. Hichi ni kikosi cha Mauricio Pochettino. Kinakwama wapi hasa?
Mimi nahisi kuna shida mahala ndani ya PSG. Najaribu yani kuangalia labda Pochettino wapi anakosea. Yes, of course, kila mtu saizi ni rahisi sana kusema Pochettino anakosea. Yes, hawezi kukwepa huo mzigo wa lawama. Huo mzigo wa lawama hawezi kukwepa. Lakini nafikiri kuna jambo la msingi kabisa ambalo ndani ya Paris halipo sawa, kwa sababu hiki kitu kinachotokea kwa Pochettino kilitokea pia hata kwa Thomas Tuchel. Yes, Tuchel hakuwa na Messi, lakini alikuwa na Mbappe, Di Maria, Neymar. Hao wachezaji watatu hao, it's a joke. Yaani ni wachezaji ambao ukiwa nao kwenye timu, yani come on. Unatarajia labda ushinde mechi nyingi sana na timu icheze vizuri. Lakini nilikuwa naangalia hata chini ya Thomas Tuchel. Walicheza na Leipzig Champions League.
Ndio.
PSG waliwafanya Leipzig kuwa kama prime Bayern Munich au Barcelona. Waliwafanya PSG kama timu ya kawaida. Walivyoenda ugenini dhidi ya Dortmund mpaka mechi ya marudiano, PSG baada ya kushinda wakaanza kumtania Haaland kwa kukaa chini, sijui kufanya mikono hivi nini. Walienda Dortmund ya jinsi Dortmund walivyofanyia PSG. Unaanza kuona come on, PSG kwenye kupress hawakuwa wanafanya vizuri. Ni kama vile walikuwa wanacheza kama individuals hivi.
Yeah.
Na ndio maana kipindi kile wakati naongea kuhusu Tuchel ni mmoja tactician wazuri, ni kila mtu kama alikuwa ananizomea, wewe George vipi wewe? Yaani Tuchel anakuwaje kocha mzuri na wakati ana Mbappe, ana Neymar, ana Di Maria? Lakini nilikuwa najua ni aina gani ya kocha, na nilikuwa najua nini ambacho kinamkwamisha ndani ya PSG. Nao kaenda huko akakutana na wachezaji ambao sio masuperstar, ambao wanakubali kufanya kile anachokihitaji. Na sasa hivi kila mtu ndo anaamini Tuchel ni kocha mzuri. Pochettino wakati yuko Spurs, chukua Spurs 2015 mpaka 2018, katika kile kipindi cha miaka mitatu ile minne, hakuna mtu aliyekuwa anatamani kucheza na ile Spurs. Hugo Lloris, Kyle Walker, Danny Rose, Alderweireld, Vertonghen, Musa Dembele, Victor Wanyama, Eriksen, Ali, Kane, Son, sijui. Ile Spurs muda wote wana press, wanakimbia, energy, technique, mbinu, kila kitu. Hakuna mtu aliyekuwa anatamani kucheza na ile Spurs. Na